Kitamu hiki. Ficha chakula. Ficha.
My lord, I wonder. Eh?
Naam, karibu.
Ah, vipi?
Karibu bwana.
Nahisi kuna kaharufu ka chakula. Inanukia vizuri. Kwani mmepika nini?
Hakuna kitu tumepiga humu. Hatujapiga chochote humu ndani.
Mi nahisi njaa bana, nahisi njaa. Angalau mnipe nitie mdomoni.
Eti nikupee kidogo. Sasa kama mimi naye nimepiga kidogo tu kinanitosha mimi na mke wangu. Tutakupeaje wewe?
Ah, msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Hata Mungu alisema tule wote. Kama una kidogo mgawie na mwenzio. Mimi hapa hivi nilipo, nimefanya kazi kule nimechoka. Kwa hivyo nilikuwa nataka angalau utonge tu nidie mdomoni.
Hakuna cha kutia mdomoni hapa. Hapa ni ulete chako tupike tukule wote. Lakini si eti ukuje kwangu, mimi nipike ninunue alafu mke wangu apike, alafu eti uje ule wewe.
Ah, acha mambo ya kizungu hayo.
Sawa basi inatosha. Mke wangu.
Ah, basi mnipe kidogo. Ah, nipe kidogo angalau basi nitie tumboni bana. Nina njaa.
Hebu nipatie sahani moja bana nimpate ni. Pigie mdomo pole hapa. Hebu nipatie basi kimoja nimpatie. Nakupatia hiki. Na isitokee tu umesafisha mpaka sahani, tutakosana vibaya sana. Hebu chukua.
Ah, huyo ndo kaka sasa. Asante, asante sana.
Mwehu tu. Napenda vya bure.
Asante.
Hebu nipatie pia changu mimi nile bwana. Nilikuwa nimeficha lakini sasa mwehu huyo katokea tu ghafla mara moja tu.
Nasikia kaka. Nasikia serikali imetoa pesa za bure watoto kwenda shuleni kusoma. Sijui kama umepata hiyo taarifa. Yaani urafiki unatakiwa kuwa hivyo.
Na usipende kula kwa watu wewe bwana.
Ah, vipi kaka tena? Kwani chakula ndo cha kumsogeza mtu?
Chakula wewe ulileta chako hapa.
Ah. Hebu subiri nile nimalize, ndiposa tuongee ama tuyaongee haya. Kwa maana na taarifa zako. Unamwona yule Bisela, yule Bisela.
Ndio namjua.
Bisela mmoja.
Ndio.
Mwanamke mbea kinoma.
Yule Bisela mmoja huyo huyo.
Yaani siku ile nilipita nikasikia mara JB, mara kwa JB sijui wanakula kuku, wanakula bata, sijui mara hawana chakula nini. Yaani huyo mwanamke ana maneno mengi kinoma.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kaka, acha ombea.
Mwambie awache umbea bana.
Acha tu ombea.
Umbea utamuua. Umbea achia akina Bile DJ J, anaitwa nani huyo?
My lord, I wonder.
Nani huyo?
Zubeda. Anaitwa umbea achia Zubeda.
Yaani kaka wacha. Alafu mliutia nini huu mchele? Mbona kama una sukari?
Hebu osha shemeji yako mwenyewe ndiye alipika, mimi mwenyewe siwezi jua.
Alafu wewe kaka, mbona unapenda ombea sana?
Wanaume hawafai kubeba umbea kabisa kabisa kabisa. Hiyo tabia za umbea zitakuponza wewe.
Mara kina JB wanakula bata, wanakula pilao, wanakula tembo, wanakula kuku, wanakula nini? Nikasema haya ni maajabu. Kwani itawezekanaje?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mama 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 mama. Wewe unaona mimi ni mtu wa kula bata kweli mimi?
Alafu baada ya dakika 5 akageuza historia. Yaani pale pale tu pale kwenye sherehe ya utamaduni. Hapo ndo nilipo. Naomba uipate historia yangu. Naomba upate yani umbea wangu. Nakupa umbea wa bure. Sasa pale mimi nikiwa nimenyamazia, nikamuuliza Bisela, umekula kweli? Akasema sijala. Nikasema basi kuna sahani nimepewa ya biriani, ngoja nikakupe. Baada ya kumpa, hey, alimwaga mchele kwenye kuku wengi. Hapo ndo nakuambia sasa nipo kwenye pointi, naomba unisikilize. Ngoja nile kwanza kitapoa.
Mimi nakula wali, hebu angalia chakula cha mke wangu kwanza ndio niambie mimi mtu wa kula bata wewe.
Sasa hapo baada ya dakika 5 akasema mara kina JB Nilienda kule jana nikakuta hawana chochote, yaani nyumba safi tu, hamna kitu ndani. Mimi nikamuuliza, unamaanisha kweli? Unajua aliniambia nini kakaangu? Aja nile kwanza, ni kila maneno yanakuja.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Alafu wewe nishakugundua wewe. Ukiona chakula ndio unaanza kuleta umbea ya uongo hapa. Nakujua sana wewe.
Allah! Allah! Allah!
Basi baada ya hapo akaniambia kuwa kina kaka JB hana chochote. Yaani huyu jamaa amesota kinoma. Yaani hapa mjini pote huyu jamaa ndo maskini wa kuruka. Nikasema unamaanisha kweli? Akasema ndiyo. Nilienda kwao asubuhi wanakunywa uji. Nikarudi pale mchana ni uji. Jioni uji. Yaani anamaanisha nyinyi uji uji kila siku. Nikasema lakini hapa ni uongo. Kwa maana mimi JB ambaye namjua namfahamu, jamaa wanakula chakula kama hiki. Mimi nilikushikia nguo rafiki yangu, inabidi unishukuru.
Allah! Allah! Allah!